Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Takwimu mpya zinaonyesha kwamba watu 39 hufa kila siku kwa sababu ya saratani. Chanjo ya virusi vya human papilloma inaopunguza uwezekano wa wasichana kupata saratani ya shingo ya kizazi. Hata hivyo, sharti wachanjwe mapema kabla ya kuanza kushiriki kwenye tendo la ndoa. Wakati huo huo, matumizi ya vidonge vya aspirin yanayopunguza uwezekano wa kuambukizwa saratani. Kadhalika, kunyonyesha watoto wachanga kunapunguza uwezekano wa mama kupata saratani ya matiti. Yote haya yanafahamika, na ni kwa nini basi idadi ya wanaoambukizwa saratani inaongezeka humu nchini? Tupate maelezo kidogo, kisha tuendelee na mjadala. Na mtazamaji, ni maelezo hayo kuhusiana na saratani, na ujumbe unaotolewa hapo ni kwamba sharti kuwe na uelewa wa saratani na kuchukua hatua mujarabu kuweza kupunguza idadi ya maambukizi, ijapokuwa humu nchini idadi hiyo inaongezeka. Na ili kuweza kutupa mtazamo wa kitaalamu kuhusiana na swala lenyewe, amejiunga nasi hapa studio Dr. John Weru. Yeye ni daktari anayesaidia watu wanaoishi na saratani na katika hospitali ya Aga Khan hapa hapa jijini Nairobi. Kadhalika amejiunga nasi Benda Kithaka. Benda ni mwanaharakati wa elimu ya saratani, anasimamia shirika ambalo wanazunguka kila mahali kuwaeleza watu kuhusiana na saratani na kuelewa umuhimu wa kuweza kupimwa mapema ili kuzuia madhara zaidi. Na pengine Dr. John Weru, tukianza na wewe, kipi kinachofanya idadi ya saratani ya maambukizi ya saratani, idadi ya walioambukizwa inaongezeka humu nchini, ijapokuwa watu wanaelewa lazima tupimwe, lazima tubadili maisha, lazima tufanye kila kitu?
Asanti Telma kwa kutukaribisha hapa tuongee na watu kuhusu mambo ya saratani. Na mwanzo kabisa ni kusema ya kwamba saratani inadhuru watu na kama unavyosema inaongezeka, na hata miaka ile watu wanaipata saa hii imeenda chini. Na kuongezeka kwake kunaweza kuwa kuna mambo mingi sana. Kitu ya kwanza lazima tujue ya kwamba saratani inajitokeza wakati seli za mwili hazina ukarabati ule unapaswa kutokana na vinasaba, the DNA ile ina control vile zitajitengeneza, zitajigawanyisha. Lakini asilimia 60 ya saratani ni kulingana na vile sisi huishi. Kama vile mambo ya ukulaji wetu, tulisha, tunakula nini, mambo ya kukula tuseme mafuta mingi, chakula iko na mafuta mingi, mambo ya kukula nyama nyekundu mingi, unapaswa kuwa unakula nyama nyekundu kama kilo nusu kwa wiki.
Lishe.
Wengi wetu wanakula kilo 1 kila siku. Hiyo maisha na sana sana hata uzito wenyewe, kuwa obese, kuwa na uzito ambao Hupaswi kuwa nayo inasababisha hiyo mambo ya saratani. Kwa hivyo maisha vile tunaishi ni muhimu sana kwa hii mambo ya saratani. Kitu kingine ambayo imechangia sana ni kwamba sasa siku hizi watu wamekubali kuwa wanapimwa saratani. Hapo kitambo watu hawakuwa wamejua sana wanapaswa kwenda kupimwa, hawakuwa wanajua ukipata dalili hii ama hii uende upimwe. Siku hizi kuna kitu tunaita cancer awareness talks and their screening, watu wanapimwa sana. Lakini lazima tuseme vile tunaishi ni muhimu sana. Hiyo kukula mafuta, uzito mingi, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, hiyo maneno yote ni muhimu. Sasa tukikuja mambo ingine, kuna virusi. Kuna kama vile virus, kama ile inaitwa human papilloma virus na ile saratani ya kansa, ile ukingo wa nyumba ya mtoto.
Naam.
Na kuna ile ingine inaitwa hepatitis B virus kwa ile kansa ambayo ni ya maini. So ni mambo kama hayo.
Naam. Umezungumzia swala la virusi vya human papilloma na maelezo yanasema kwamba ipo chanjo na ile chanjo, lakini msichana anapaswa kupewa akiwa umri wa miaka kuanzia kama 9 hadi 12 kabla hajaanza kushiriki kwenye tendo la ndoa. Kwa humu nchini, taarifa hizi zinapokelewa vipi? Watu wanakubali kwamba watawapeleka watoto wao wa kike kuchanjwa?
Hiyo ni swala ambalo tukiendelea kuongea na watu wanaikubali, lakini jua ya kwamba kitu kipya kikiletwa ama kikisemekana kitasaidia, kuna maswali mingi ambayo watu wanajiuliza. Mwanzoni watu walikuwa wanasema sasa wasichana wetu wanapatiwa kitu ya kufanya wasipate watoto. Hiyo ni aina ya family planning ambayo watoto wetu watapatiwa, wasichana wetu watapatiwa. Wengine wanasema iko na virusi ambazo watoto wetu watawekwa wawe wagonjwa, mambo kama hayo. Lakini siku hizi wanakubali. Ile kitu iko lazima tuelimishe watu. Yeah. Watu lazima waelezewe, waelimishwe umuhimu wa kupata hii chanjo na ni nani anapaswa kupata hii chanjo na ni katika miaka mingapi. Na hii elimu, huyu ni mtoto ambaye hawezi weka sahihi ya kusema mimi nakubali. Lazima uongee na wazazi wake na uwaelezee vile wanaendelea. Lakini pole pole tunaona watu wanakubali. Na ile kitu sisi tungeomba ni hiyo chanjo iwe iko inaweza patikana na wasichana wote ambao wako hiyo umri. Juu inaonekana utafiti unaonyesha ya kwamba inasaidia. Na kama vile unajua saratani ya hiyo ukingo iko mingi sana kwa akina mama. Na vile dada yangu amesema hapa, inachukua muda mrefu bila kujulikana ndio ijulikane. Kwa hivyo hii chanjo inazuia ndio hizo seli za hiyo sehemu zisije zikajibadilisha siwe kansa. Yeah.
Naam.
Nikichangia na hayo pia katika ile kupata hiyo chanjo ni muhimu kwamba iweze ikapatikana kila mahali. Sasa hivi hata tukienda tukiwaelimisha watu kwamba unaweza pata chanjo kwa watoto wako ambayo inaweza kuwazuia, wakishatuuliza mahali ambapo wanaweza kwenda kupata hiyo chanjo, hatuwezi kuwaambia kwa uhakika wakienda katika hospitali watapata. Kwa hivyo ni muhimu ipatikane kwa kila mahali. Lakini pia bei yake iweze ikapunguzwa ili watu waweze kuimudu. Kwangu mimi huwa nasema afadhali tuwe na watu wengi wanaweza kuimudu, waweza wakaenda kupata chanjo, kuliko tuwe na watu wachache ambao wanaweza kuimudu na wengine wote, wale wengine wote washindwe.
Washindwe.
Ni muhimu tuweze kupata kusawasisha bei na pia kusawasisha upatikanaji ili watu waweze kuipata hiyo chanjo. Yeah.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake wamesema wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba afya ya kila Mkenya inapewa kipaumbele. Hivi ndivyo wanavyosema pamoja na Margaret Kenyatta.
We must lobby our leaders, governments, private sector, non-governmental organizations to take the necessary action so that we can help our people to live healthy, productive lives.
We can focus on opportunities to intervene before the onset of cancer through vaccines such as HPV vaccine. The discovery of a vaccine for cancer, I believe, will also happen in our lifetime if we all make cancer research a priority today.
Naam, Dr. Weru, pengine tuje kwenye upande wa dawa. Kuna tiba ya mionzi, tiba ya kemikali au upasuaji ambao pengine Mtu aliambukizwa saratani atahitaji. Kwa humu nchini kunakuwa na tatizo, foleni ni ndefu za wale wanaohitaji huduma hizi. Kwa mfano akienda kwenye hospitali kuu ya Kenyatta inabidi wasubiri kwa mfano mwaka mzima kabla ya kuweza kupata huduma kama zile. Unadhani kipi kifanyike sasa ili angalau zile hospitali nyingine pia katika mikoa na wilayani ziweze kuwahudumia wagonjwa wa saratani?
Okay. Asante. Matibabu kama vile umesema ya kansa ya saratani kuna ligana. Kuna upasuaji, kuna chemotherapy ambayo ni kemikali na kuna mionzi ambayo ni radiation therapy. Kuna hata hormone ambazo watu wanapatiwa. Matibabu inalingana na kuna ligana na pahali ugonjwa iko, vile imeenea na vile mtu mwenyewe binafsi utendaji ako. Tukifika hapo matibabu ambayo ni ya kemikali na hata mionzi hapa nchini ni hospitali moja tu ya umma ambayo ni Kenyatta ambayo inaweza patia watu hiyo mionzi. Na tumesikia mara mingi ya kwamba hiyo machini zake zinaenda zinaharibika, watu hawapati, foleni ni kubwa sana ya wale wanangoja. Kitu ya kwanza tunapaswa tufanye ni ya kwamba lazima serikali na hizi hospitali binafsi sianze kushirikiana. Yeah. Ile kitu tunaita public private partnership, the triple P. Lazima tuanze hapo. Juu ukiangalia sana hospitali za kibinafsi ziko na hizo machine ambazo ni za hivi karibuni, zinaweza tibu wagonjwa wengi, na wakati mwingi hizi hospitali hazifanyi kazi. Na ni juu ya mambo ya cost, vile malipo yenyewe sasa na vile watu wanaelewa vile watakuja huko. Serikali na hizi hospitali binafsi zianze, na tumeshaanza, tunashirikiana na Kenyatta National Hospital, serikali iko hapo katikati. Kuna wagonjwa ambao wanakuja Aga Khan, kuna wagonjwa wanakuja wanapatiwa mionzi kwa bei ambayo iko chini kulingana na wale ambao wanakuja direct kwa Aga Khan, na hiyo tunaendelea. Na sasa tukienda huko nje, lazima hiyo machine za mionzi zipeleke kwa hizo hospitali za mikoa, especially level 5 hospitals. Zipatiwe hizo machine, watu wasomeshwe. Masomo ni muhimu sana kwa madaktari, kwa wale watu wengine wanahusika, ndio watu wapate mionzi na watu waelezewe ya kwamba matibabu yako kunalingana na vile wewe umekuja kwa daktari.
Wauguzi.
Lazima daktari akuangalie, akupime, aone ile matibabu unahitaji. Lakini sasa tukikuja mambo ya kemikali, chemotherapy, sababu ile hiyo bei iko juu, sio hospitali, ni zile dawa vile ziko zenyewe.
Zenyewe.
Na hapa Kenya hatutengenezi hizo dawa, zinatoka kutoka huko nje. Na ni muhimu sana ya kwamba serikali na watu wanaitwa Pharmacy Poisons Board na wale wahusika wa kutengeneza hizo dawa, hizi kampuni za kutengeneza dawa, pharmaceutical industries, waketi waone vile dawa zinaweza kuja kwa hii nchi zikiwa kwa bei kidogo kuliko vile ziko saa hii.
Naam.
Asante daktari. Lakini hata kabla hatujafika matibabu ya upasuaji ama hayo ya kemikali, mi ningependelea sana sana Wakenya wajue kwamba ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi inaweza kutibiwa hata kabla hujafika hapo katika upasuaji. Tukiipata mapema inaweza kutibiwa mapema na ukapona kabisa. Ndio maanake tunasisitiza kwamba ni vizuri wamama wajitokeze katika kuangaliliwa mapema kwa ule muda wa miaka 10. Kama sisi kikundi cha wamama cha Women for Cancer tumejitolea kwamba tunaenda mashinani ili kuweza kuchunguza wamama mapema na tukaweza kuwatibu mapema. Na inafanyika kwa cryotherapy ambayo daktari hajazungumzia. Cryotherapy ni ile ambayo inafanya freezing ya hizo cells kabla hazijakuwa ugonjwa wa saratani, na ambacho mama akishafanyiwa hiyo procedure hata anaweza kutibiwa mapema bila upasuaji. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wajue kwamba ugonjwa wa saratani Ukipatikana mapema unaweza kutibiwa kabisa. Wasije wakangojea kwamba tunaenda katika ile hali ya sasa ni ugonjwa wa saratani ambao umefikia kwamba utafanyiwa upasuaji ama utafanyiwa radiotherapy na chemotherapy. Wajitokeze mapema.
Na kwa mfano mwanamke apime mara ngapi kwa mwaka?
Inakuwa ni mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Tunafanya ile inaitwa pap smear ambayo inachunguza cells ambazo hazijabadilika na akipatikana mapema inatibiwa. Once a year kwa muda wa miaka 3. Tukishamalizia miaka 3 anaweza kuanza kwenda kwa kila miaka 5. Lakini ni muhimu sana kwamba kila mama ajitokeze apimwe. Cha kuhusunisha sana, Thelma, ni kwamba wamama wa Kenya hawaendi kupimwa. Katika population ya 22 million, sorry, unapata wale ambao wameenda ni 3.2% peke yake.
Unadhani wanaogopa ama ni kwamba ni bei ni ghali?
Kuna ile hofu sana sana ni kukosa kujua, ukosefu wa ujuzi kwamba unaweza kutibiwa ukipatikana mapema. Watu wengi hawajui. Kabla mimi nijue 2010 kwamba unaweza kutibiwa mapema, sikuwa nahusika na sikuwa na jihusisha na kwenda kupimwa. Lakini tangu nijue, kila mama nimpataye namwambia enda upimwe, ukipatikana unaweza kutibiwa mapema. Cha pili ni hofu. Sasa hivi tukienda kule mashinani alafu tuwapime wamama, kisha tuwaambie sasa umejua uko na hizi virusi ambavyo zinaweza kusababisha ugonjwa wa kansa, ama tumwambie kwamba unao ugonjwa wa saratani sasa hivi, alafu tumwache vile, itakuwa ni husuni sana sababu hana pesa ya kwenda kutibiwa. Na ukizungumzia haya mambo yote ya matibabu na yanagharamia pesa nyingi, mama ataanza kujiuliza ni shamba nitauza ama ni watoto nitaachisha shule ndio niende nikatibiwe. Na sio kila mama anaweza kwenda nchi za ng'ambo ili aweze kutibiwa ugonjwa wa saratani.
Kutibiwa.
Kwa hivyo ni muhimu sana tufanye kazi kwa kila mtu, tuweze kujihusisha na hizo PPP, Private Public Partnership, ambapo kama sisi wamama, kikundi cha wamama wa Women for Cancer, gharama zetu zina shughulikiwa na Wakenya. Wakenya ndio wanatupatia pesa na sisi tunaenda tunashughulikia Wakenya. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi wote tufanye kazi kwa pamoja ili kuzuia ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi. Inawezekana watu wakijitokeza.
Benda, muna kampeni, munajaribu kutafuta vifaa, gari maalum la wanawake vijijini waweze kupimwa, manake hawawezi kuja Nairobi ama kwenda kwenye miji mikubwa kutafuta vipimo ili waweze kujua kama wameshaambukizwa saratani. Kampeni yenu imefikia wapi?
Kampuni yetu inaitwa Change the Future kwa sababu tumeonelea kwamba tukizungumzia mambo ya saratani ya ugonjwa wa njia ya mtoto unaweza kupunguza kabisa. Sasa kampeni ni kuchange the future, ni ile kuangalilia hii miaka 10 ambayo inachukulia kwa ugonjwa wa saratani kuwa kwa mwili ya mama, tunaweza kuipunguza tukienda kuwachunguza. Ndio maanake tunawaalika Wakenya wawe katika hii ghafla ya kuchange the future. Tuibadilishe isiwe kwamba huyu mama ambaye angepata matibabu mwaka huu anangoja miaka 10 ili aweze kupata matibabu. Na ndio maanake tunaelezea Wakenya kwamba kila mtu akijitolea hata shilingi 10. Imagine tukiwa watu 44 million, milioni
44.
44, unaweza kuwa kila mtu akitoa shilingi moja tu peke yake. Hiyo shilingi moja tukiwa kwa pamoja itakuwa ni 44 milioni.
Milioni.
Hizo milioni 44 zinaweza kuwatibu wamama wengi sana. Ndio maanake tunasema change the future ni mimi na wewe. Si eti tunangoja serikali ama tunangoja zile hospitali kubwa kubwa ama tunangoja mtu mwingine aweze kufanya ile kuchange the future, ni sisi wenyewe. Ndio maanake sasa hivi tunashukuru sana kwamba NTV QTV mmekubali kuungana na sisi na pia makampuni kama Toyota kuungana na sisi ili tuweze kuchange the future. Hili basi tuliangalilia kwamba wakati tunapoenda mashinani, kila wakati huwa tunachukua gharama ya pesa nyingi sana ambazo zingekuwa zinashughulikia wamama. Tena inahitaji kwamba tukienda mashinani tunarudi tena na tena, hiyo ni gharama kubwa sana. Lakini tukiwa na basi letu tutakuwa tunalitumia katika kujulisha watu umuhimu wa kuangaliliwa mapema. Tunawajulisha pia zile ambazo dalili ambazo wanaweza kuwa wanachunguza kwao wenyewe hata kabla mtu hajakuja kuwachunguza, ili waweze kujua wanahitaji matibabu mapema. Pia tuna Hiki kifaa ambacho kinachunguza HPV, high risk HPV, ambayo ni ile inasababisha ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi.
Shingo ya kizazi.
Ndio sasa tukasema kampuni yenye ina zalisha hiki kifaa wamejitolea wakasema watatupea hicho kifaa, hiyo machine bure bila malipo.
Bila malipo.
Wakishatupa hiyo machine bila malipo, sisi tunahitaji hilo basi. Ndio tukasema sababu mimi sina mamilioni ya pesa ambayo naweza kujitolea nikaweza kuweka kwa hiyo basi, Wakenya wajitokeze watupatie hiyo basi, na sisi tunajitolea kuwajulisha Wakenya na tunajitolea kwenda kuwachunguza Wakenya.
Naam.
Kutoka leo hadi mwisho wa mwezi tunawahusisha Wakenya na tunawauliza kwa heshima kuu wajitokeleze. Mtu asije akasema mimi ni shilingi 10 yangu haitaweza kusaidia. Atoe shilingi 10, mwingine atatoa 1000, mwingine 100, hata yule atakayeweza atatoa shilingi 1. Na ni kwa nambari yetu ya M-Pesa. Sijui kama ninaweza kuwaelezea. Ni 984110, na katika akaunti mtu anaweka van. Ni katika kununua hiyo van ambayo itakuwa na hiyo machine, na tutaweza kwenda nurse wetu, madaktari wetu, sisi wenyewe tutakuwa tunaenda kila kijiji tukiwachunguza wamama na tukiwapatia matibabu.
Shukran sana. Ni Benda Kithaka ambaye ni mwanaharakati wa elimu ya saratani, anamiliki shirika ambalo linafanya ziara na kuzunguka maeneo ya vijijini kuwaeleza wanawake na umma kwa jumla kuhusiana na athari za saratani na umuhimu wa kupimwa mapema. Kadhalika amejiunga nasi Dr. John Weru, yeye ni daktari wa masuala ya saratani anawasaidia watu wanaoishi na saratani katika hospitali ya Aga Khan hapa hapa jijini Nairobi. Shukran sana waweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana siku ya leo. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.